Kuna asilimia zaidi ya 50 huenda nikapanda tarehe 17 mwezi wa 4 pale Mlina Hotel Manzese. Kwa hiyo bado naendelea na mazoezi madogo madogo, kwa sababu je kiafya niliumba kidogo, na namshukuru Mungu ndo kama hivyo. Bado tunaendelea na mazoezi. Tutakutana hapo mwezi wa 4 tarehe 17 Mlina Hall, tutafanya yetu tena. Yes.
Dulla Mbabe, tarehe 17 mwezi ujao unasema kwamba huenda ukawa na pambano. Umetoka kucheza tarehe 20 wiki iliyopita tuseme, au Jumamosi, Jumapili iliyopita. Hiki uwiano na muda ambao ni gap ya kusema kwamba haliwezi kuleta athari labda kwa sababu ya muda mfupi kidogo unacheza mwezi ndani ya mwezi mmoja mara mbili.
Haina athari sana kwa sababu athari zake zipo na haina athari sana kwa sababu kwanza ina mambo mawili au matatu. Kwanza cha kwanza hii ni professional. Ni ngumi za kulipwa, ni biashara yani. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukacheza leo ukacheza na kesho. Hiyo la kwanza kwa sababu ndio ajira. Cha pili inategemea na ushindi wako uliopata kwa muda gani. Kwamba umecheza kucheza raundi 3 4 kuja chini, umeweza kucheza raundi 3 4 kuja chini. Kwa hiyo bado haiwezi kukuathiri kiafya, yes. Ila ingezidi raundi 10, 10 na ngapi, nadhani kiafya ningekuwa siko vizuri.
Pambano na kwenye pambano hilo pengine hautahitaji labda lisogezwe mbele au unaona yeye ni sawa 17 mwezi.
Kwa sababu nimecheza raundi 3 tu siku ile. Raundi 3 ni sasa dakika 9, sijatumia energy nyingi. Ila ningecheza raundi zaidi ya 10 ndio ningesema nimetumia nguvu nyingi, lakini nimecheza raundi 3 ambao ni dakika 9. Kwa hiyo toka pale niliposhuka ni siku ya pili yake kocha wangu Habibu Kinyogoli Master na captain wangu Ugwa, bado tumeendelea mazoezini, tupo mazoezini. Kwa hiyo mpaka sasa tuko vizuri.
Pambano lilopita ambao umecheza Jumapili, Chaurembo Palasa ndo alikuwa mwamuzi siku ile. Na kidogo Chaurembo Palasa na wewe mmekuwa mkitupiana maneno fulani. Labda wewe humtaki katika uongozi, unasema yeye mwenyewe anasema kwamba wewe bwana kuna vitu unatumia ndio maana unaweza kumtupia maneno. Haukupata mashaka wakati anachezesha pambano la Jumapili?
Mimi siwezi kuwa na mashaka. Mimi siwezi kuwa na mashaka na yeye, yeye hawezi kuwa na mashaka na mimi. Mwisho wa siku mimi ni bondia, yeye mwamuzi. Kwa hiyo pale juu tunategemeana. Bila mimi yeye hawezi kumwamulia mtu. Na bila yeye mimi siwezi kupanda ulingoni. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini wataka Watanzania tu wajue kabisa kwamba mimi na Chaurembo Palasa naweza nikasema ni kabila moja, tunajuana. Kwa hiyo baada ya mizozo yote kutokea na hatujagombana, tulielezana tu baadhi ya vitu kwa ambavyo vipo kwenye boxing, lakini mwisho wa siku tukakaa chini tukaitana mimi na yeye tukakaa tukaongea. Kwa hiyo sidhani kama kuna bifu linaendelea au kuna ugomvi mimi na yeye Chaurembo Palasa. Unajua hizi ni ngumi, unajua hizi ni ngumi kwamba sikumchukulia kwamba basi amlishaji, kwa sababu nilishai kumpiga mara kwanza. Unajua mara kwanza nilishai kumpiga. Kwa hiyo na mimi nilitrain, yani nilitrain kweli, na sikusema kwamba sinaenda kupambana. Mimi nilikuwa naenda kujaribu tu. Mimi nataka niwaambie tu Tanzania. Mimi nilikuwa nakwenda kujaribu tu kutest test hii mwili ukoje. Kwa hiyo Amuri Shaji ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri, akiweza kukaa vizuri ataperform vizuri, tutafika mbali kwa sababu kwanza kiumri bado mdogo. Ila kwa mimi nimemzidi umri, nimemzidi experience ya boxing Tanzania, na nimemzidi nguvu vile vile. Alafu mimi nimecheza mapambano mengi ambaye nje ya nchi nimecheza zaidi ya mapambano, nimecheza Urusi mara 2, nimecheza Ujerumani, nimecheza Uingereza, nimecheza Italy, nimecheza takriban nchi kibao nimeweza kucheza mapambano. Kwa hiyo naelewa mchezo wa ngumi ni nini. Kwa hiyo moja kusema tu kwamba mpaka naenda kupambana sikumdharau, ila nilienda kujaribu. Yes.
Kutokana na kile ama dhana inadhaniwa kwamba mabondia wa Tanzania wakienda nje ya nchi basi lazima watapoteza. Lakini wewe tulishuhudia kuna kipindi ulienda ulifanya vizuri. Nini ambacho unapenda kuambia Watanzania pengine juu ya dhana hii kwamba Watanzania wakienda nje ya nchi basi watapigwa tu, wanaenda kuuza pambano?
Unajua nje kuna mambo mawili au matatu. Cha kwanza, mabondia wengi wa Tanzania wanaenda kuchezaga nje. Mimi nimekuja kuchunguza kabisa kwa mimi, kwa mawazo yangu na maono yangu, nimekuja kugundua asilimia kubwa wanaenda kucheza kwenye weight sio zao. Unashangaa mtu hapa anacheza middle weight 72, Lakini unaweza kafika kule akashangaa mtu anacheza super middleweight kilo 76. Na unaweza kuta super middleweight ukafika kule ukachezeshwa light heavy. Kwa hiyo kuna kitu kama hiko ambacho kinatumika sana sana. Na hususani ukienda kama kanda za Russia hivi, ni mizani yao, unajua namba zao kusoma zile, wanatumia sijui pound nadhani kitu kama hiko. Kwa hiyo asilimia nyingi sisi kusoma pound juu watu wengi wa Tanzania wengi hawajui. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa mabondia wa Tanzania wanakula kichapo nje ya nchi kutokana na weight wanaenda kuchezea. Ni tofauti. Yaani ukija ukaangalia huku ni tofauti kabisa, kwa sababu unashangaa mtu huku anacheza kilo 72, akifika kule anacheza kilo 78, 76. Unashangaa sasa unakuta yani mtu akitoka na huku akifika kule hawezi kuwa na nguvu kama mtu wa kule ambapo yani ndio hivyo anachezesha kwa yani. Ila mabondia Tanzania wako wazuri sana. Na vile vile wapo wengine wanacheza hapa Tanzania, ila wakishafika nje ya Tanzania wanakuwa ni waoga. Kwa hiyo kuna vitu hakiki kubwa weight. Cha pili ni wachache sana mabondia ambapo wakifika nje kusema kujitolea. Kwa sababu ukiangalia kama mabondia wanajitolea wakifika nje, wa kwanza ni mimi hapa najitolea, wa pili Hassan Mwakinyo naona anajitolea, kwa sababu Hassan Mwakinyo kashinda mapambano mawili nje. Kaweza kushinda Uingereza, aliweza kushinda akiwa nchi gani nafikiri ya Afrika huko huko. Ameweza kushinda Kenya alishinda, kaenda hata aliwahi kuleta WBA akitoa na Zimbabwe sijui wapi. Umeona? Yuko Fadhili Majia, unaona sasa hivi kashaingia katika 50 nani top 10 20. Unaona? Ukiangalia kuna Nasibu Ramadhani, wapo mabondia wengi kama tu Kiduku, unaona wakifika nje kwamba watu wanapambana hadi mwisho. Lakini wapo mabondia ambapo wakifika nje da. Ila hapa Tanzania unaweza ukasema hao jamaa wanaua. Umeona kile wakifika nje sijui wanaogopa taa, sijui wanaogopa nini. Wengi asilimia nyingi wani ushangaa mtu yaani wanakuwa wanashindwa kufanya kuperform vizuri. Ila wakiwa ndani ya Tanzania wanapambana. Wakiwa nje ya Tanzania mapambano yanakuwa zero. Na kingine weight naye inasababisha sana hiyo. Hicho ndio chanzo cha kwanza kwenye kilo cha kwanza, asilimia kubwa. Yes.
Sawa, umemtaja hapo Twaha Kiduku ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wanasema kwamba ninyi ndio dabi ya Dar es Salaam kwa upande wa ngumi. Kuna mategemeo ya kuipata tena dabi hii ya Dar es Salaam au ndio imeshakwisha tayari? Unaangalia
Na unajua hizi ni ngumi. Ngumi ni biashara. Unajua siwezi kusema lazima itakuwepo sana au haitokuwepo. Hiyo sinayo mimi wala hanayo yeye. Ila kwa sababu ni biashara, anaweza akatokea mtu akatia mzigo ubaoni. Watu wanakanyagana wala haina shida tu. Kwani Simba na Yanga wamepigana mara ngapi? Au wamecheza mara ngapi? Na hapa tunatarajia tarehe 3 Tarehe 3 kikawaka tena. Kwa hiyo kitu kama unajua ikifika kuna sehemu kuna baadhi ya mabondia yani kwamba ndani ya nchi wao wakicheza basi nchi yenyewe yani inasimama. Kwa hiyo yani inafikia hivyo. Kwa hiyo inafikia sehemu ipo siku promoter atatia hela, ataikumbuka dabi ipigwe, zitapigwa wala hamna mashaka, ila mpaka kiafya kwa upande wangu mimi mpaka kiafya nikishakaa sawa.
bado ngumi unaidai au pengine kuna vitu kidogo unahitaji kukamilisha?
Ngumi naweza nikasema bado naidai kidogo. Kwa sababu bado nilipopataka bado sijafika. Ninapopataka sijafika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika tu. Sababu bado umri kidogo bado unaruhusu, nitapambana. Nitaendelea kupambana, bado naidai. Naweza nikasema hivyo.
Na hujawahi kutamani pambano labda na Mwakinyo au
Sasa nitacheza vipi na Mwakinyo wakati Mwakinyo kilo zake anacheza weight tofauti? Yeye anacheza kilo 69 hadi 72. Mimi nacheza kilo 76 hadi 79. Na ambapo kwanza cha kwanza unajua mimi kwanza ni Mtanzania, naipenda sana nchi. Cha kwanza ni kumwombea tu dua kwa Mungu ili bendera ya Tanzania tume kwa mapokezi yetu sisi tumesikia, lakini tunataka kwanza serikali ijenge. Yaani ijenge tuone inajenga. Kwani kuongea tutaongea tu. Lakini nimesitamka kwamba naweza nikasema tumwombee dua sana kama Mheshimiwa Magufuli. Alikuwa anasema nitafanya hiki na kweli kinafanyika. Nitajenga barabara. Hapa tulipo hapa tupo Morocco. Nadhani ilitolewa oda tu kujengwa barabara kutoka Morocco hadi Mwenge. Na kweli imejengwa. Kwa hiyo na sisi arena kweli tunaitaka, na na imani mama anatusikia.
Samia Suluhu Hassan, na mama ndio mlezi wetu sisi. Kwa hiyo akitujengea arena tutamshukuru na tutafurahi. Tumezipokea maneno yale kwa maneno, tumepokea vyema na tumefurahi, lakini tunataka mpaka tuone kwanza ujenzi unaanza. Yaani hapo sasa ndio tutaamini kweli. Lakini kwa maneno hivi usema utajengwa tu, hata kwa simenti hamna, utajenga vipi? Hatujaona bado. Kama bajeti imepita, basi tuone ujenzi unaendelea na sisi tufurahi.